Tume ya Vyuo Vikuu TCU inautangazia umma kuwa awamu ya kwanza ya kudahili wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na masomo ya shahada za awali ulimalizika tarehe 30 Agosti mwaka huu. Katika awamu hiyo, kama tulivyoeleza kwenye tangazo letu ambalo tulitoa kwenye tovuti ya tume tarehe 20 mwezi Julai mwaka 2017, wanafunzi watarajiwa walituma maombi yao moja kwa moja kwenye vyuo hapa nchini. Vyuo viliyachakata haya maombi na hatimaye vyuo hivyo vimewasilisha hayo maombi kwenye tume kwa ajili ya uhakiki. Tungependa kuarifu umma kuwa tume imekamilisha zoezi la uhakiki wa majina ya waombaji walioomba kujiunga na vyuo vya elimu ya juu kwa mwaka wa masomo 2017 2018. Matokeo ya uhakiki ni kama ifuatavyo. Jumla ya idadi ya majina yaliyowasilishwa kutoka vyuoni yalikuwa 180,640. Hata hivyo, majina hayo yalikuwa na kasoro. Kwa mfano, baadhi ya majina yalikuwa yanajirudia au yaliandikwa kwa kuanza jina la ukoo badala ya jina la kwanza, lakini mtu ni yule yule. Kwa hivi tume ilifanya kazi ya kuihakiki majina na hatimaye ikarudi na majina 77,756. Sasa haya majina ni sawasawa na jumla ya maombi yote 77,756. Sasa jumla ya wanafunzi ambao wamechaguliwa na vyuo kati hawa waombaji 77,756 ni 44,627. Hiyo ni sawa na asilimia 57.4 ya waombaji wote. Sasa waombaji 33,129 waliosalia ambao ni sawasawa na asilimia 42.6 hawakuchaguliwa na vyuo kutokana na ushindani au kukosa sifa katika programu walizoomba. Maana yangu hapa ni kuwa wanafunzi hawa sio kwamba hawana sifa, wana sifa, lakini inawezekana programu walizoomba zilikuwa na watu wenye ufaulu wengi zaidi kuliko wao na nafasi zilikuwa chache, kwa hivyo wamekosa. Ama ameomba program ambayo yeye hana sifa nayo. Mfano, unasoma masomo ya sanaa lakini unaomba kuwa daktari. Sasa hapo utakosa kuchaguliwa, lakini si kwamba huna sifa za kufaulu. Sasa katika waombaji 44,627 ambao wamechaguliwa na vyuo, tume imejiridhisha kuwa waombaji 20,247 ambao ni sawasawa na asilimia 45 wanaweza kujiunga na vyuo walivyoomba moja kwa moja. Yaani hawa hawana matatizo, wana sifa sawa stahiki na wanaweza kwenda. Kwa hiyo vyuo vinaweza vikawatangaza. Waombaji 16,584 wamechaguliwa zaidi ya chuo kimoja. Waombaji 16,584 wamechaguliwa zaidi ya chuo kimoja. Hata hivyo, waombaji 7,796 sawa na asilimia 17, tume imebaini kuwa hawana sifa za kujiunga na vyuo ambavyo viliwapendekeza. Sasa kwa taarifa hii unaona kuwa waombaji 36,831 wanatarajiwa kujiunga na vyuo katika awamu hii ya kwanza, ikiwa na maana wale 20,247 ambao hawana matatizo kabisa na wale 16,384 ambao wamechaguliwa zaidi ya chuo kimoja. Nitatoa ufafanuzi baadaye kuhusiana na hiyo idadi. Sasa taarifa kuhusu majina ya waombaji waliochaguliwa na wale wasiochaguliwa, samahani, na wale waliochaguliwa zaidi ya chuo kimoja tumekwisha ziwasilisha kwenye vyuo husika. Kwa sababu hiyo sasa tumefungua awamu ya pili ya maombi kuanzia tarehe 4 jana hadi tarehe 10 Oktoba ili kuruhusu makundi yafuatayo kuomba udahili.
Kundi la kwanza ni lile la waombaji ambao wamechaguliwa zaidi ya chuo kimoja. Sasa waombaji hawa wanatakiwa mara moja waamue watakwenda chuo gani na watoe taarifa kwenye hicho chuo. Kwa hivyo kama umechaguliwa vyuo vinne au vitano, jina lako linaonekana katika hivyo vyuo vinne au vitano, unatakiwa uamue ndani ya siku chache utakwenda chuo gani. Kundi la pili ni waombaji ambao wamekosa nafasi kwenye awamu ya kwanza kutokana na ushindani au kukosa sifa katika program. Nilieleza huko juu kwamba baadhi wanaweza kuwa wameondolewa, wana sifa za kuingia chuo kikuu, lakini kwa sababu ya ushindani katika program walizoomba hawakuchaguliwa, au ameomba kwenye program ambayo yeye hana sifa, nao wanaruhusiwa kutuma maombi yao katika muda huu. Lakini sasa kwa sababu kuna nafasi hii, tumetumia fursa hii kuruhusu makundi mengine nayo yaweze kuomba. Kundi la kwanza ni waombaji wa kidato cha sita. Kuna baadhi ya waombaji wa kidato cha sita walichelewa. Tarehe ile 30 ilivyopita, wao wakawa bahati mbaya wameshindwa kuwahi. Sasa hao nao tumewapa fursa muda huu waweze kuomba. Ama waombaji wa vigezo vya stashahada waliochelewa kupata namba ya uhakiki wa tuzo. Waombaji hao walitakiwa wapate namba za uhakiki wa tuzo kutoka NACTE. Sasa baadhi yao walichelewa ile tarehe 30. Sasa nao tunawapa fursa ya kufanya hivyo hivi sasa. Kuna waombaji ambao wamemaliza mitihani ya Cambridge. Hao baadhi yao mwaka huu wao walieleza kuwa matokeo yao yangetoka baada ya tarehe 30 mwezi wa 8, nao tumewapa fursa waombe. Na vile vile wale ambao walikuwa wanafunzi vyuo vikuu ambao bahati kwa namna moja au nyingine wameamua kubadilisha program zao na kuomba upya. Kwa hivyo hao nao tunawaruhusu.